Mashariki ya Kati ambapo Israeli imeendelea na mashambulizi yake kusini mwa Gaza leo Ijumaa baada ya kutofautiana na mshirika wake mkuu Marekani juu ya uwezekano wa kuundwa taifa huru la Palestina. Mengi zaidi na Bakari Ubena.
Milio ya risasi na mashambulizi ya anga yameripotiwa mapema leo huko Khan Younis ambao ni mji mkubwa kuliko yote kusini mwa ukanda wa Gaza. Israel inasema eneo hilo limekuwa maficho ya wanachama na viongozi wengi wa vuguvugu la Kiislamu la Palestina la Hamas. Shirika la Hilali Nyekundu la Palestina limeripoti mashambulizi makali ya makombora karibu na hospitali ya Al Amal, huku wizara ya afya ya Gaza inayodhibitiwa na Hamas ikieleza kuwa watu 77 wameuawa na makumi ya wengine wamejeruhiwa usiku wa kuamkia leo. Wizara hiyo imesema pia kuwa zaidi ya Wapalestina 24,620 wameuawa tangu kuanza kwa vita hivyo, huku asilimia 70 ya idadi hiyo wakiwa ni wanawake na watoto. Hamas imeorodheshwa na Umoja wa Ulaya, Marekani na mataifa kadhaa ya Magharibi kama kundi la kigaidi. Israel imepishana kauli waziwazi wazi na mshirika wake mkuu Marekani baada ya Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu kusema nchi hiyo haiko tayari kuona taifa huru la Palestina linaundwa. Netanyahu ametoa kauli hiyo siku moja tu baada ya waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken kusema kuwa Israel haitakuwa na usalama kamili bila kuandaa njia ya kuelekea uhuru wa Palestina. Alipoulizwa na mwandishi wa habari kuhusu msimamo wa Netanyahu wa kupinga kuanzishwa kwa taifa la Palestina baada ya vita hivyo, msemaji wa Baraza la Usalama la Marekani John Kirby amesema:
I would just tell you that nothing's changed about President Biden.
Ningependa kukueleza tu kwamba hakuna kilichobadilika katika azma ya Rais Joe Biden kuhusu suluhisho la serikali mbili ambalo kwa kweli ni kwa manufaa sio tu ya watu wa Israel lakini pia kwa watu wa Palestina na hata kwa manufaa ya ukanda ule, na hatutaacha kufanya kazi kwa lengo hilo. Hii si kauli mpya ya Waziri Mkuu Netanyahu. Ni wazi kwamba tuna mitazamo tofauti. Sisi tunaamini kwamba Wapalestina wana kila haki ya kuishi katika nchi huru yenye amani na usalama, na Rais Biden na jopo lake wataendelea kulifanyia kazi jambo hilo.
And the president and his team is going to continue to work on that.
Mbali ya suala la kuundwa taifa la Palestina, Netanyahu amesema kamwe hawatositisha mashambulizi yao hadi watakapofikia malengo yao ya ushindi kamili wa kuliangamiza kundi la Hamas huko Gaza. Alikuwa akijibu kauli za wakosoaji wanaosema malengo hayo ya Israel kamwe hayawezi kufikiwa huko Gaza. Hayo yakiarifiwa, magonjwa mbalimbali yameenea huko Gaza, huku mashirika ya Umoja wa Mataifa yakionya kuhusu upatikanaji haraka wa misaada ya kiutu. Shirika la Afya Duniani WHO limesema limeorodhesha visa 24 vya homa ya ini na maelfu ya visa vya homa ya manjano. Umoja wa Mataifa unasema vita vilivyoanza na mashambulizi ya Hamas dhidi ya Israel mnamo Oktoba 7 vimesababisha takriban asilimia 85 ya watu milioni 2.4 wa Gaza kuwa wakimbizi.
Naam, tukamilishe na mashindano ya kombe la mataifa ya AFCON yanayoendelea huko nchini Ivory Coast. Mwenyeji Ivory Coast wako katika hali ngumu baada ya kufungwa bao 1-0 na Nigeria jana. Tukianzia hapo na studioni niko na Charo. Charo, Ivory Coast walianza vizuri, lakini sasa mambo yameenda kombo.
Naam.
Kwa nini?
Ni hali tu ya mchezo ningeweza kusema, na mechi ya jana nafikiri ilikuwa inakaribia kumalizikia sare. Ni madhambi tu ambayo amefanyiwa Victor Osimhen, huyu mshambuliaji wa Nigeria, dakika kiasi ya 52 ambayo alisababisha mkwaju wa penalti baada ya refa wa VAR kuhusika na kuangalia na kuona kwamba basi Nigeria walistahiki mkwaju wa penalti na nahodha William Troost-Ekong akaifunga ile penalti, na baada ya hapo Super Eagles wakacheza kwa bidii sana na kujilinda na hatimaye kuweza kuibuka washindi katika dimba la Ebimpe Olympic mjini Abidjan. Ni matokeo ambayo kidogo yameshangaza na yanavunja moyo sana mashabiki, lakini Ivory Coast walikuwa na nafasi zao wakipiga mikwaju mitatu ambayo ililenga lango, lakini hawakufanikiwa kufunga, na wao ndio ambao walidhibiti mchezo wakipata kona tano, lakini mambo yalikuwa magumu kwao hawa.
Sasa kwa kuzingatia hali ilivyo katika kundi lao, unaona pana matumaini ya wao kufanikiwa pengine kusonga mbele katika duru ya mtoano?
Naam. Kufikia hivi sasa hali ilivyo katika kundi A ni kwamba Equatorial Guinea wako juu kabisa na alama 4, halafu Nigeria wanafuata katika nafasi ya pili na alama 4 na Ivory Coast wana alama 3. Guinea Bissau hawana alama hata moja, kwa hiyo wao Ungeweza kusema wanaelekea nyumbani kwa sababu watakuwa wanacheza mechi yao ya mwisho kukamilisha tu ratiba. Kwa hiyo Ivory Coast wana miadi na Guinea ya Ikweta na hapa wanahitaji ushindi. Wakipata ushindi watakuwa na alama 6, kwa maana watakuwa wanaweza kusonga mbele. Wakipata sare, ina maana watakuwa na alama 4 na itabidi wasubiri sasa matokeo ya mechi kati ya Nigeria na Guinea Bissau. Na mechi hizi zitachezwa Jumatatu ijayo. Kwa hiyo matumaini yapo, lakini Ivory Coast lazima waishinde Guinea ya Ikweta kujihakikishia nafasi ya kusonga mbele. Sare itakuwa na eti eti, itabidi wasubiri matokeo kati ya Nigeria na Guinea Bissau.
Sasa timu ya Ghana Black Stars wanaburuza mkia katika kundi B wakiwa na alama moja tu baada ya kutoka sare na Misri hapo jana.
Naam.
Naona ni kama hali ya Ghana ni mbaya zaidi kuliko Ivory Coast. Sijui kwa mtazamo wako unaonaje hiyo?
Ni kweli kabisa unavyosema, ni kweli kabisa unavyosema, kwa sababu angalau Ivory Coast wana alama 3. Kwa hiyo wakipata sare moja wanajipa matumaini ya kusonga mbele, lakini Ghana wana alama moja tu katika kundi hili la B. Cape Verde wako na alama 3 juu kabisa, wakifuatiwa na Misri na alama 2, halafu na Msumbiji wana alama 1. Na ujue kwamba Cape Verde wanacheza leo, kwa hiyo wakicheza wakishinda tayari wanaongeza alama 6, halafu ina maana kwamba watakuwa wanasonga mbele. Sasa Ghana hali yake itaendelea kuwa taabani kabisa kama Cape Verde watashinda mechi yao ya leo, na itabidi wasubiri sana kuona mambo yatakavyokuwa, kwa sababu mechi yao ile ya mwisho itakuwa do or die, yani lazima washinde wapate angalau alama 3, waongeze ziwe 4, halafu wasubiri kama wanaweza kupata nafasi ya kusogea mbele.
Naam, lakini Charo, kufikia sasa tumeshuhudia mechi nyingi zikimalizika sare katika michuano hii ya AFCON na mabao hayajakuwa yakifungwa mengi sana katika mchezo huu ama ya moja kwa moja.
Naam.
Unazungumziaje sare kati ya Ghana na Misri na mkondo huu wa matokeo ya sare katika michuano hii?
Hii sare ya Ghana na Misri inaiweka Ghana katika nafasi ngumu sana ya kuelekea kutolewa nje ya mashindano haya ya AFCON. Na kama watapata sare nyingine na Msumbiji, basi hali itakuwa ni ngumu, kwa sababu watakuwa wanakamilisha mechi za makundi na alama 2 tu ambazo hizi haziwezi kuwasaidia. Na sare hii pia kwa upande wa Misri ni ya pili kwao baada ya sare nyingine ya kwanza ambapo walitoka bao 2-2 na Msumbiji, na hii pia inawaweka Misri katika hali ngumu. Kwa hiyo tumeona mkondo wa sare Nigeria na Equatorial Guinea 1-1, Algeria na Angola 1-1, Cameroon na Guinea 1-1, DR Congo na Zambia 1-1. Kwa hiyo kama hizi mechi moja moja ambazo zimebaki kwa upande wa Ghana na Misri nazo zitamalizikia hivyo 1-1, basi hali inaweza kuwa ngumu kwa Misri na Ghana.
Tuangalie mechi ambazo ziko mbele. Mabingwa watetezi Senegal wanakwaana leo na Cameroon katika mechi yao ambayo inatarajiwa kuwa ngumu pengine kwa timu zote mbili. Lakini Msumbiji nao watatupa karata yao dhidi ya Cape Verde, huku Gambia ikimenyana na Guinea. Unazungumziaje mchezo huu?
Hii ni mechi ambayo itakuwa ngumu sana kwa Senegal na Cameroon, lakini ni mechi ambayo itaamua kama Senegal leo watafanikiwa kusonga mbele hatua ya mtoano, kwa sababu wakishinda watakuwa na alama 6 na zinatosha kwa wao kusonga mbele kama mabingwa watetezi Simba wa Teranga. Lakini kama watashindwa, ina maana itabidi wasubiri mpaka mechi yao ile ya mwisho ya tatu.